Ramadhani ilivyokuwa na khairi nyingi, pata kujua kwamba shaitan halali. Kabla Ramadhani kafanya mambo yake, katuwekea mitego katika Ramadhani. Wale ambao walipoteza wakati wao na msalsal, kuangalia sinema, michezo, mipira wa maashba dhalik. Haikumtosha hayo, anajua kwa Mwenyezi Mungu amewasameheni madhambi yenu. Wengine wamebadilisha tabia zao, wamerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shetani anarudi, kazi yake imeambulia patupu, anataka kukurudisha ulipokuwa mwanzo. Wallahi utashangaa, mwezi wa Ramadhani, siku ya Idi, usiku wa Idi, mtu anampigia simu hawara wake, girlfriend wake. Amekaa mwezi mzima, amejizuia na haramu, amejizuia na zinaa, amejizuia na miraa, na sigara, na bangi, yote haya. Lakini inapotangazwa Idi, na yeye anatangaza maasi yake tena. Shetani anakungoja, anataka urudi katika ile hali yako. Anampigia mwanamke simu, anamwambia Ramadhani imekwisha, turudie tulipoachia. Kwa hiyo shetani, ndugu zangu, anajua yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yeye kubwa lake ni kutuharibia yote yale mazuri ambayo tuliyafanya. Kwa jambo la kwanza, jua kwamba Allah amekwambia inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi wanadamu mfanyieni shetani kuwa ni adui yenu nyinyi, kwa sababu shetani anataka kuwa na nyinyi katika moto wa jahannam, wa iyadhu billah.